Shout hallelujah wherever you are. Shout the greatest hallelujah.
Lalamika haleluya fasi yote huko, lalamika haleluya kubwa.
We are talking on the voice of a great angel.
Tuko nasemea pa sauti ya malaika kubwa.
Speak to your neighbor, the voice of the great angel.
Umuoneshe voisin wako sauti ya malaika mkubwa.
They are angels.
Kunekalaka ba malaika mbele ya maumbile.
Before the creation, God created angels.
Mungu aliumbaka ba malaika wa dunia ya kwanza ile Mungu aliumbaka ilikuwa ni mbingu.
The first world, what God created, it was the heaven. The heaven was existing.
Mbingu ilikuyakako mulimwengu wa mapepo.
Into the realm of the spirit, God was living there.
Mungu anaanza kuishi mule
And there was a tribe.
na mulikuyaka kabila.
This tribe, we are calling it the tribe of angels.
Hii kabila tunaita kabila ya bamalaika.
Now, this tribe of angels was led by one angel,
Asa hii kabila ya bamalaika ilikuwa kanaongozwa na malaika mmoja ule bako naita
whom they are calling the Archangel.
archange, malaika mkubwa.
Hallelujah.
Amen.
Say Archangel.
Sema malaika mkubwa.
This archangel is the one who was leading the tribe of angels.
Huyu malaika mkubwa ni yule alianza kuongoza kabila ya malaika hata hapa sasa.
Even now. And now God has decided to create another world.
Sasa Mungu alidesidaka kumba dunia ingine ile bako naita inchi.
What they are calling the earth. On the earth, he put again another tribe.
Pa dunia akaweka tena kabila ingine ile bako naita kabila ya Bantu,
What they are calling the tribe of human being. Binadamu.
kabila ya babinadamu.
Hallelujah.
Amen.
In heaven, he created a tribe.
Mumbingu akaumba kabila.
That tribe, they was calling it tribe of angels, was led by the archangel.
Ile kabila balianza kuita kabila ya bamalaika. Ilianza kuongozwa na malaika mkubwa.
Now, once upon a time, he decided to change and he created another world.
Asa kufika wakati moya akadeside kuchanger na akaumba dunia ingine.
Another world.
Akaumba dunia, akaumba monde ingine, akaumba monde ingine ile beko naita dunia.
Monde ingine. Another world, what they are calling earth. Now this earth, he put a tribe.
Sasa hii dunia akaweka kabila, na hii kabila bakaipatia jina kabila ya mwanadamu, kabila ya binadamu.
And this tribe, they bestow it the name tribe of human being. Ya binadamu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's a tribe of human being.
Sema kabila ya binadamu.
Now this tribe of human being, as God is the same.
Sasa hii kabila ya binadamu, sasa vile Mungu anakalaka yeye moya,
There is the God whom we are calling Father and another Son.
kuko Mungu ile tunaita baba na mwingine mwana.
Do you know?
Unajua kuita baba haina jina yake,
To call Father, it is not his name. It is not his name. What I can say to you, Father is not the name of God,
haina jina yake. Ile mimi naweza kukuonesha baba haina jina ya Mungu, me ni cheo.
but it is a function. Hallelujah.
Amen.
It is a function.
Ni cheo, na hii cheo iko na determine kule Mungu eko.
And this function is determining where God is. When you say Father, what means it is God into the angel tribe.
Wakati unasema baba, ile inamaanisha ni Mungu mukabila ya bamalaika.
Now, after a time, he said, no, I will create another world.
Sasa kisha tena wakati anasema hapana, mimi nitaumba monde ingine, akaumba dunia, na kisha kumba dunia akaweka kabila ya binadamu, na binadamu bote Mungu akashanje jina, Mungu akashanje cheo, akakuwa mwana ule bako naita Emmanuel.
And he created the earth. And after creating the earth, he put a tribe of human being. And on the human being, God changed the name. God changed the function. He becomes son, whom they are calling Emmanuel. What means God with human beings.
Ila maanisha Mungu na binadamu.
Hallelujah. Say God with human beings.
Amen. Sema Mungu na binadamu.
And when God becomes with human beings, as him is the same in heaven and on the earth.
Na wakati Mungu akakuwa na binadamu, sa vile yeye eko moya mumbingu na pa dunia, me pa dunia
But on the earth, he will choose another archangel.
atachakula malaika mkubwa mwingine.
Hallelujah.
Amen.
It won't be only the archangel.
Haitakuya paka ule malaika mkubwa, atakutakuwa mwingine ule beko naita minister,
Now there will be the other one they are calling the ministry. They are calling him the minister.
beko namuita ministre.
Hallelujah.
Amen.
The minister of God.
Ministre wa Mungu.
The minister of God, it is a function.
Ministre wa Mungu ni fonction.
Say it is a function.
Sema ni fonction.
Now, the archangel was leading the tribe of angel.
Asa malaika mkubwa alianza kuongoza kabila ya malaika.
Now, the minister, him is leading the tribe of human being.
Asa ministre yeko naongoza kabila ya binadamu.
Are we together?
Eske tuko pamoja?
Now, here we are.
Asa hapa tuko, kama tunaweza kusema kwa sauti ya ministre, Mungu anasema nini?
If we can talk on the voice of the ministry, God said what? I am coming back.
Niko Rudia.
The day I will come back, you will know it by the voice of the archangel and the trumpet of the glory of God.
Siku ile nitarudiaka, mutayuiyaka ku sauti ya malaika mkubwa na trompeti ya utukufu wa Mungu.
It will be sounding.
Itakuwa kuna ria.
And today, the minister of God, it is by him where the voice of God can come through for arriving to you.
Na leo ministre wa Mungu ni kupitia yeye kule sauti ya Mungu inaweza kupitia tu ifike kwako.
What God is in need to talk, even into angelical system, he can't use his words.
Wakati Mungu kuna pesa kusema hata mu system ya malaika, hasiwezi kutumikisha sauti yake, hasiwezi kutumikisha sauti yake, anatumikisha sauti ya malaika mkubwa.
He can't use his voice. He's using the voice of the archangel. And this is the reason when God was talking to the people, he was coming through the angel and he continued to talk to the angels.
Na njoo pale wakati Mungu anaanza kusema kwa watu, anaanza kuya kupitia malaika na anaendelea na kusema kwa malaika.
Now, if he is in the need to talk to the tribe of human being, he will use the minister and talking to the minister according to the book of Amos, where he is speaking, I can do nothing without informing my prophet who are my servants.
Sasa kama kuna besoin ya kusema na kabila ya binadamu, atatumikisha ministre, na anasema ndani ya ministre kufuatana na kitabu cha Amosi kule kona sema siwezi kufanya kitu pasipo kuinforme prophet wangu kwa mtumishi wangu.
Shout hallelujah first wherever you are.
Lalamika haleluya mbele pasi yote huko.
Shout hallelujah.
Lalamika haleluya.
Now this is what I want to read today.
Hata hivi mimi napenda kusoma leo.
It is written into the book of 1 Samuel.
Bilisha kuandikiwa mkitabu cha Samueli wa kwanza.
1 Samuel chapter number 3.
Samueli wa kwanza chapitre numero 3.
We are starting at the first verse and going down.
Tunaanzia pa verse ya kwanza na kushuka.
You can go up to 10, 11.
Unaweza kwenda kufika hata ku 10 ti kufika hata 11.
Samuel is a gift.
Samueli ni zawadi.
Say you too.
Sema na wewe.
Samuel is a gift.
Samueli ni zawadi.
That means the gift is a believer.
Ile inamaanisha zawadi ni mwaminifu.
The gift is a believer.
Zawadi ni mwaminifu.
This Samuel was not in existence.
Huyu Samueli ashikuku yake ko.
His mother
Mama yake
was in need of a boy.
alikuwa kana besoin ya mtoto mwanaume.
And she has gone to the temple.
Na aliendaka ku hekalu.
The temple they are calling Shiloh.
Ile hekalu alikuwa anaita Shilo.
Shiloh, for a long time, God was operating miracles and whatever, as he is doing it today to our first Shiloh.
Shilo zamani sana Mungu alianza kutenda miujiza na vyote sa vile kuna ifanya leo ku Shilo yetu.
Anna was in need of a boy.
Ana alikuwa na besoin ya mtoto mwanaume.
He has gone to the great priest.
Aliendaka kwa kuhani kubwa.
That great priest was the leader of human being
Ule kuhani kubwa alikuyaka mwongozi wa binadamu pale baliaminiaka mwa Mungu.
who believed in God. When Anna has gone to this great priest and asking for a boy, and the great priest said, what?
Wakati Ana aliendaka kwa kuhani kubwa na anamlomba mtoto mwanaume, na kuhani kubwa akasema nini?
No problem.
Haina mambo.
As you asked me, the boy, I, as the leader of human being, I will give you it.
Sa vile unanilomba mie mtoto mwanaume, mie sa mwongozi wa binadamu, mimi nitakupatia.
And they bestow him a boy and said, go and have a boy to your house.
Na bakampatia mtoto mwanaume. Anasema uende na bwana mwanaume kunyumba yako.
Are we together?
Eske tuko pamoja?
Are we together?
Eske tuko pamoja?
Anna was praying into Shiloh.
Ana alianza kuomba mushilo.
Was praying God.
Alianza kuomba Mungu.
Long time, long time, long time.
Zamani, zamani, zamani.
He was only praying.
Alianza paka kuomba tu, paka naomba.
Only praying. But she has not received anything.
Me akupataki hata kitu moja.
One day she said, no what?
Siku moja akasema nini?
Let I change.
Hata nichange.
I go first to the great priest to ask him to.
Mimi nenda mbele kwa kuhani kubwa. Ni mulombe kona yeye.
And when Hannah arrived at the great priest and said, great priest, I'm looking for a child, a boy child.
Na pale Ana akafika mbele ya kuhani kubwa, na anasema kuhani kubwa, niko natafuta mtoto mwanaume.
And the great priest said, what?
Na kuhani kubwa anasema nini?
No problem.
Haina mambo.
As you are looking for a boy, receive him and get him.
Sasa vile uko natafuta mtoto mwanaume, pokea ye na umupokee directement.
Direct, Anna received the boy.
Ana akapokea mtoto mwanaume.
Now see, here we are.
Sasa ona hapa tuko.
Are we together?
Eske tuko pamoja?
She was asking to God.
Alianza kuomba Mungu akupokea yake.
She had not received. Are we together?
Eske tuko pamoja?
She asked to God, no receiving.
Aliombaka kwa Mungu hakuna kupokea.
After a time, she had gone to the great priest and she received.
Kisha wakati mmoja hivi aliendaka kwa kuhani kubwa na akapokea.
It is to say, God is God.
Ni kusema Mungu ni Mungu.
But today, he is operating through his ministers.
Na leo eko natenda kupitia ba ministre bake.
Hallelujah.
Amen.
Through his ministers.
Kupitia ba ministre bake.
Now for this interpretation, when this gift had been received, direct, Anna reported the gift to Shiloh.
Asa juu ya hii interpretation, wakati hii zawadi ilipokewaka directement, Ana alirudishaka zawadi kushilo.
When the gift has gone to Shiloh, the gift starts to grow up.
Pale zawadi iliendaka kushilo, zawadi kanzo komea.
Now the great priest become old.
Asa kuhani kubwa akazeka, macho yake
His eyes start to be dim.
inaanza kufwa.
Hallelujah.
Amen.
He start to see dim.
Anaanza kona Anaanza kuona blanc, anaanza kuona flou.
Blur. Blur. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, the word of God was seldom.
Sasa neno la Mungu
Was seldom. Scarcely. Rare. Hallelujah.
ilikuwa rare.
The word of God was seldom.
Neno la Mungu ilikuwa rare.
No one could see a vision.
Hakuna mtu alipashaka kuona onyo.
Because of what? A great priest was seeing dim.
Juu ya nini? Kuhani kubwa alianza kuona flu.
Now, Samuel was sleeping into the church and a great priest into the palace,
Asa Samueli alianza kulala mkanisa na kuhani kubwa mu palais,
into the office.
mu bureau.
One day into the night, God came to visit Samuel.
Siku moja usiku Mungu anakuya kumtembelea Samueli.
He came from heaven and straightly and go and see Samuel.
Alitokea kumbingu na directement na kwenda kumwona Samueli.
When God arrived at Samuel, as long as God knew the name of Samuel,
Pale Mungu akafika pa Samueli, aussi longtemps que Mungu alijuaka jina Samueli, alimwitiaka pa jina yake Samueli.
he called him by his name, Samuel. The time Samuel was into a sleep,
Pale Samueli alikuwa kama mubushingishi, Mungu akamwita Samueli.
God called Samuel. And Samuel rose up and said, here am I.
Na Samueli alishimukaka na anasema mi huyu.
And after speaking, here am I,
Na kisha kusema mi huyu,
he woke up and go fast to the great priest and said, great priest, here I am, because you are calling for me.
akalamuka na kwenda mbio kwa kuhani kubwa. Anasema kuhani kubwa, mi huyu, njoo uko na niita.
And the great priest said, no, I, according to what I know, I don't call you.
Na kuhani anasema hapana, mie kufuatana vile mimi najua, mimi sikuite, wende ulale tena.
Go and sleep again. When Samuel has gone and sleep again, for the second time, God come and call for him, Samuel.
Pale Samuel alienda na analala tena. Mara ya pili Mungu anakuya na anamuita Samueli.
Samuel lift up and say, yes, here am I.
Samueli analamuka na ndio mi huyu, na anakimbia kwa kuhani kubwa na anasema baba yangu, mi huyu, juu uko na nita.
And he ran to the great priest and say, my father, here am I, because you are calling for me. The great priest said, no, no, Samuel, my son, I don't call you.
Kuhani kubwa anasema hapana, Samueli mtoto yangu, mi sikuite, wende na lala tena.
Go and sleep again. But Samuel has gone and sleep again.
Na Samueli aliendaka na analala tena.
For the third time, God come.
Mara ya tatu Mungu anakuya.
God was in need of Samuel.
Mungu alikuwa na besoin ya Samueli.
God was calling Samuel directly, without passing by the great priest.
Mungu anaweza kumuita Samueli directement pasipo kupitia kwa kuhani kubwa, directement tu.
Direct like this. But Samuel, as long as he has got the education,
Mais Samuel aussi longtemps que alikuwa kana fundisho, ile fundisho kujua
that education to know pass by over way,
kupitia pa
to know pass by all other ways.
ile fundisho ya kutokupitia mumanjia ingine,
If it's not the way of the great priest, he was obeying to go only to see the great priest, even if it is God who is calling him.
kama haina njia ya kuhani kubwa, alianza kuti kwenda paka kumwona kuhani kubwa, hata kama ni Mungu anamuita.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Eske tuko pamoja?
God was calling him.
Mungu anaweza kumuitaka.
He has got that chance to say whatever he wants because God was with him.
Alikuwa kana ile bahati ya kusema vyote vyote. Mungu alikuwa na yeye alijua akasema hapana, mimi najua ule alinifanyisha niko ni kuhani kubwa, siwezi kupitia njia ingine aussi longtemps que mishiyapitia kwake.
But him, he knew that no, I know who made me to become this I am. He is the great priest. I can't pass by the other way as long as I have not passed by him. When God called for him, and him has gone to the great priest.
Wakati Mungu akamwita na yeye aliendaka kwa kuhani kubwa, kuhani kubwa, mi huyu juu kunaniita.
Great priest, here am I, because you are calling for me. And the great priest, no, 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 no.
Na kuhani kubwa sema hapana, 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 mimi na reconnaître mimi sikuite.
I recognize I'm not calling you as you are here.
Sasa hivi uko hapa, Mungu alikuita na unaweza tumika, Mungu alikuita.
God has called you, and you can work because God has called you. But you say, no, no, I am following the program of my great priest.
Unasema hapana, mimi nafuata program ya kuhani kubwa wangu.
If my great priest say,
Ni maungu kama kuhani kubwa wangu anasema au sitatumika leo, hata kama Mungu aliniita siwezi kutumika.
you won't work today, even if God has called her, I can't work. But the gift is inside because I'm following the tuition.
Ni zawadi kwa ndani juu niko nafuata fundisho.
Hallelujah! For the third time,
Pa mara ya tatu Mungu anakuja tena na anasema Samueli akalamuka na anasema mi huyu, na anakimbia tena kwa kuhani kubwa, anasema papa, mi huyu, njoo uko naniita.
God come again and said, Samuel. He rose up and said, here am I. And I ran again to the great priest and said, Father, here am I, because you are calling for me. The great priest said, no, no.
Kuhani kubwa anasema hapana, Samueli, kweli mi sikuite.
Samuel, indeed, I'm not calling for you. Now, the great priest make his efforts to remember God.
Asa kuhani kubwa akafanya nguvu yake yote kukumbuka Mungu.
He said, this child, this believer is not a fool
Anasema huyu mtoto, huyu mwaminifu Ana cha mashimu
to come to me every time that I'm calling for him.
kuya kwangu saa yote sema uko unaniita, pengine ni Mungu ako namuita na yeye
Perhaps it is God calling for him, and he is obeying to my ministry.
eko na tii ministeri yangu.
Here we are into the church.
Hapa tuko mkanisa, tuko bantu mingi, Mungu eko na ita na bo beko napata ministeri yako kona kile uko.
There are more people whom God are calling for. Them too, they are following your ministry to see what you are. Hallelujah. And the great priest said, no, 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 no.
Amen. Na kuona kuwa anasema hapana, hapana, hapana.
Now, I can't be a stumbling block.
Sasa mimi siwezi kuya bloqué, mimi siwezi kuwa kikwazo kwa huyu mtoto.
Kikwazo to this child. Let her tell him the truth.
Acha nimuoneshe kweli, wende na ulale.
Go and sleep. If he came again and call for you, say, here I am.
Kama nakuya tena na nakuita, sema mi huyu, sema niko nasikia.
Speak, I am understanding. Hallelujah.
Amen.
Speak, I am understanding.
Sema niko nashikia.
And when Samuel was gone and asleep again, God come for the first time and call, says Samuel.
Na wakati Samuel aliendaka na analala tena, Mungu akakuya juu ya mara ya tatu, anaita, anasema Samueli, anasema mi huyu, sema niko nasikia.
And he said, here I am. Speak, I am understanding. Then God start to speak.
Directement Mungu akaanza kusema.
Hallelujah.
Amen.
God start to speak.
Mungu akaanza kusema.
Why God was speaking to him?
Wakati Mungu anaanza kumuonesha, juu ya nini Mungu anaanza kumuoneshaka?
Why? Why God start to speak to him?
Juu ya nini Mungu anaanza kumuoneshaka?
Jani Mungu anaanza kusemaka naye.
Juu ya nini Mungu anaanza kusemaka naye?
It is because he heard the voice of the great priest.
Ni njuu alisikiaka sauti ya kuhani kubwa.
It is because he followed the tuition.
Ni njuu alifuataka fundisho.
After following the tuition, and the great priest instructed him what to do, direct, and God started to use Samuel as a prophet into Israel.
Kisha kufuata fundisho na kuhani kubwa akamwestui vya kufanya directement, na Mungu akaanza kutumikisha Samueli sa profeti mu Israeli.
If you read that book, you will hear the spring water.
Kama nasoma kile kitabu utasikia biko nasema nini?
All the people all over Shiloh, anywhere, they knew that this one is a prophet.
Bantu bote Shilo yote mzima nafasi yote balijuaka kusema huyu mtu ni profeti.
Because of what?
Juu ya nini?
He was anointed by the great priest.
Alifundishwaka na kuhani kubwa.
Hallelujah.
Amen.
By the great priest.
Kwa kuhani kubwa pamoja na kwako.
The same to you. God whom you are waiting for is coming.
Mungu ule kuna chungu eko na kuya.
Now, the moment is coming, you will know how that God is coming.
Asa wakati eko na kuya utajuaka je Mungu eko na kuya kupitia kuhani kubwa.
Through the great priest. The great priest is instructing you.
Kuhani kubwa eko na kufundisha usikunywe mpombe.
Don't drink wine. People, they are only drinking.
Bantu beko paka na kunywa.
Don't do and that. They are only doing whatever they want.
Usifanye hivi na vile, beko paka nafanya vile banapenda.
Don't make prostitution, but they are doing it.
Usifanye busharati, beko paka na bufanya.
No, don't be this.
Hapana, msikuye vile.
People, they are only like that.
Bantu beko paka vile.
Now, how can you say that you are obeying the voice of a great priest?
Hasa utasema je uko na tii sauti ya kuhani kubwa?
The voice of the great priest is the voice of God.
Sauti ya kuhani kubwa ni sauti ya Mungu.
Him is just a vessel.
Yeye ni chombo tu, na Mungu eko nasema kupitia yeye.
And God is speaking through him. You see, you are in need of having money.
Unaona, uko na pesa kupata makuta, uko na pesa kupata bukweri, acha kunywa mpombe, usifute tumbako, usifanye hivi na vile.
You are in need of having marriage. Surrender to drink wine. Don't smoke. Don't do this and that. You see, they are only drinking.
Unasema wewe unakunywa, beko paka nafuta, beko nafanya vyote.
They are only smoking. They are doing whatever. One day, I was at my office.
Siku moja ilikuweka kubiro ya kutoka tu nje sasa hivi, mimi nakuta mambo mwa kanisa yetu na tumbako eko nafuta, mimi namuona na mimi nasema hapana, siwezi kumlamukia.
Going outside like this, I found one member of our church with a cigarette. He's smoking. But I see him. And he said, no, I can't greet him. But as it is dark,
Mais sasa vile palikuwa giza, pengine asiwezi kuwa nasema mimi namuona, na mimi nafanya semblant, nafanya semblant.
perhaps he can see that, no, I don't see him. And I make a Sham Abraham. But in passing, that daddy said, no, no.
Mais mkupita ule papa anasema hapana,
First, he shook.
mbele anakokota,
And he said, Daddy, I can't pass you by.
kisha anasema papa, siwezi kukupita,
Let us stand up so that you see what I am.
acha tu nishimame njoo uone kile niko.
Hallelujah.
Amen.
I say, no.
Nasema hapana,
It is not to say I don't know what you are.
haina kusema mimi sijue kile uko wewe, autii kusauti ya malaika mkuu.
You don't obey to the voice of the great angel. Your life won't be good.
Maisha yako haitakuwa mzuri.
The secret of life, it is into the mouth of a great angel.
Sekre ya maisha ni iko mkinywa cha malaika kubwa.
Jesus is life, truth, and what again?
Yesu ni uzima, kweli na njia, na njia.
And the way. Now, him is talking through the great angel.
Asa
But you are not getting.
kupitia kuhani kubwa, meweye aushikie, aushikie, hapana kunywa.
You are not getting. Don't drink. You go and you drink openly.
Unaenda na unakunywa
You are only drinking. You are only like this, like that.
peupe tu, uko nakunywa, uko nakunywa paka vile.
Don't smoke. You see people, they are all like this.
Usifute. Unaona bantu beko paka hivi.
They are Holy Spirit.
Pepo Branham.
Don't make prostitution
Usifanye busharati
like that.
mpaka vile
Don't rob.
mushiibe.
They pass. They continue to rob.
Panapita panaenda na kuendelea na
It is to say they don't want to obey into the voice of a great angel.
abapende kutii musauti ya malaika.
The voice of the great angel is the voice of God.
Sauti ya malaika kubwa ni sauti ya Mungu.
Say to your neighbor, the voice of a great angel
Umuoneshe voisin wako, sauti ya malaika kubwa ni sauti ya Mungu.
is the voice of God. You won't run the prophetic.
Hautakimbiaka kinabii,
You don't run. You won't run into a prophetic. Jere. Hawezi kuongoza kinabii. Hawezi kuishi mubunabii. You won't run into the prophetic
hawezi kuongoza kinabii
as long as you don't follow the way of the prophet.
aussi longtemps que aufuate njia ya prophet.
You want to become a prophet, follow instructions.
Unapenda kuya prophet, fuata fundisho, utaona na yeye atakuwa kasa wewe.
You will see him too, you will become as him. God was calling direct
Mungu anaweza kuitaka directement Samueli.
Samuel. But Samuel, because he was instructed,
Na Samueli ndio alikuwa kama mwenye kufundishiwa,
he didn't answer direct to God.
asikujibwake directement kwa Mungu.
He waited the time and said, no, let I go to my instructor.
Alichungaka wakati anasema hapana, acha niende kwa ule alinifundisha, kwa mwalimu yangu, yeye atanifundisha namna ya kujibu kwa Mungu.
To my instructor. Him will instruct me how to answer to God. But if it is you, God calling for you, you will come and say, no, no.
Na kama ni wewe Mungu anakuita, utakuwa unasema hapana, mimi nasikia sauti ya Mungu unasema hivi, juu leo mimi nilala bushiku, mimi nalota hivi na vile.
I hear the voice of the God talking this. Because today I slept into the night, I dreamed this and that and that, that. It is God talking to me.
Ni Mungu alikuwa anasema na mimi najua hivi na vile.
I know this and that, this and that. You know what you are making is not instruction.
Unajua bila unafanya haina mafundisho.
Hallelujah.
Amen.
What you are making is not instruction.
Bila unafanya haina mafundisho.
Instruction, even if God appeared to you, go back to your instructor.
Mafundisho. Hata kama Mungu anakutokelea, rudia kwa mwalimu yako.
If you go into Apocalypse, God is being what?
Kama unaenda Mfunuo, Mungu anasema nini?
This what I am writing, it is a message for churches.
Hivi ni unaandika ni message ya makanisa.
Now, who will receive it is the angel of the church.
Asa ule ataipokea ni malaika wa kanisa.
And when he started to read, he writes for the angel of such church.
Na wakati akaanza kusoma akaandika juu ya malaika wa kanisa fulani, malaika wa kanisa fulani, haina njoo ba mambre.
Angel of such church. Not for members. Now, if you are there, you will hear from your great priest, and the great priest will hear from God himself, and you will see we shall run the prophetic, and you too, you will be called the child of prophets.
Sasa kama uko mule weye utashikilia kupitia kuhani kubwa wako, na kuhani kubwa atashikilia kupitia Mungu, na utaona tutaongoza kimalaika, na wewe vile vile utaitwa mwana wa nabii.
When you are a child of prophets, you are a prophet.
Wakati uko mwana wa nabii, uko prophet.
Sing for us, héritier.
Utuimbie Héritier.